Lako Mfalme. Oh Yesu, usitupite Bwana. Ni majira yako ya jioni Yesu, usinyamaze Roho Mtakatifu. Oh Baba, oh. Heshima na utukufu na sifa vyote ni vyako Yesu. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Yesu, uinuliwe. Heshima, heshima na utukufu na sifa vyote ni vyako Yesu. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Yesu, uinuliwe. Heshima, heshima na utukufu na sifa, na sifa vyote ni vyako Yesu. Matendo yako Yesu ni ya ajabu. Ubarikiwe, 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 uinuliwe, ubarikiwe, ubarikiwe, uinuliwe, ubarikiwe,
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Hakika ubarikiwe na kuinuliwa.
Amen.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Amina.
Makofi hayatoshi, ongeza tena makofi ya ushindi kabisa.
Amina.
Karibu ukae katika uwepo wa Bwana,
Amen. Amina.
na hakikisha kwamba kiti ambacho umekalia cha mbele yako kina mtu.
Amen. Amen.
Ikiwa kina mtu, basi itampendeza Yesu wewe ukakisogelea hicho kiti na ukapata baraka zako.
Amen. Amina. Amina.
Ni Jumanne mpya na yenye nguvu za Yesu ambayo imebarikiwa kwa ajili yako na mimi.
Amen. Amina. Amen.
Leo tuna baraka tele kwa ajili ya nguvu na afya njema.
Amina. Amen.
Tunashukuru kwa neno zuri la utangulizi kutoka kwa kuhani wetu Maiga, na najua yale yaliyosema na wewe tayari yamekutibu.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Dawa imepatikana na sasa utakuwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ni kweli kabisa, Mariamu Magdalena na mkewe Kuza walikuwa na mapepo ya udhaifu.
Amen. Amen. Amina.
Mariamu alikuwa na pepo 7 ambazo zilikuwa zinamkwamisha.
Amen. Amina.
Lakini alipokutana na Yesu, Yesu alitambua, akaziona zile pepo zinamzuia hata katika eneo la utoaji.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Maandiko yanasema alipoyatoa yale pepo, mapepo 7 yakaondoka.
Amen. Amina.
Na udhaifu ukaondoka.
Amen.
Hapo ndipo nguvu ya kuanza kumtumikia Mungu ilipoanza kuonekana.
Amina. Amina.
Wakamtumikia Mungu kwa mali zao zote.
Amen.
Kumbe inatupasa tumtumikie Mungu kwa mali zetu zote.
Amen.
Si kwa kiasi, bali kwa mali zetu
Amina. zote. Yes.
Haleluya.
Amina.
Barikiwe sana kwa neno zuri, na najua kuna mtu amepona hapa.
Amina.
Na Yesu anaenda kumfungua na kumpigisha hatua mpya.
Amen.
Neno la leo linasema hatima iliyocheleweshwa.
Yes.
Hatima iliyocheleweshwa. Msomaji, tusome.
Amina. Yesu atukuzwe kanisa. Yesu atukuzwe makuhani wa Kristo. Neno linasema hatima iliyocheleweshwa, nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kama ilivyoandikwa. Kuna maroho ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya ucheleweshaji wa hatima za watu. Kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 12 mstari wake wa 25.
Nasoma kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 12 na mstari wa 25 kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Maana mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, e nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Amina.
Na mara nyingi ni hizi roho zina vyanzo vyake vingi sana. Mfano, kuna roho za kucheleweshwa ambazo vyanzo vyake ni roho za kulisi, mizimu kwenye mabano, ambazo zinasababisha kucheleweshwa mafanikio ya mtu. Kitabu cha Nabii Isaya sura 26 mstari wake wa 13.
Nasoma kitabu cha Nabii Isaya sura 26 mstari wa 13 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Amina.
Pia kuna roho za kichawi na uganga. Kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wake wa 23.
Nasoma kitabu cha Hesabu sura ya 23 na mstari wa 23 kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Amina.
Hizi roho mtu anaweza kulogwa na akashangaa mambo yake yanazidi kucheleweshwa kwa namna isiyo ya kawaida, na za mwisho ni roho za mapepo na majini. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura 26 sura ya 8 mstari wa 26 mpaka ule wa 39.
Amina. Nasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 26 hadi 29 kama ilivyoandikwa. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. 28. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. 29 na mwisho, kwa kuwa Tumemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni kwa kufungwa minyororo na pingu. Akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu ya yule pepo.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna maroho ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya ucheleweshaji wa hatima za watu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Yesu analitambua hilo kupitia nabii Ezekiel.
Amina. Amen.
Anasema, maana mimi ni Bwana, ni Bwana.
Amen.
Mimi nitanena neno lile nitakalo linena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Kumbuka Mungu anasema mbele za Hezekia kwamba halitakawilishwa.
Amen. Amina.
Neno kukawilishwa ndiyo kucheleweshwa.
Ndio. Amina.
Asilimia kubwa ya watu hapa, mambo yao yamecheleweshwa, hatima zao zimecheleweshwa.
Amen. Amina.
Kuna mahali Mungu alikuandalia ili upate kupafikia, lakini kwa nguvu za giza umecheleweshwa.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amen. Amina.
Yapo maroho aina tatu yanaweza yakakuchelewesha.
Amen.
Kuna roho za kurithi ambazo zinaitwa mizimu, lakini pia kuna roho za mapepo na majini zinaweza zikatumwa kwako ili zikucheleweshe katika jambo fulani.
Amina. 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 Amen. Ndio. Amina.
Lakini pia kuna roho za uganga na uchawi, nazo zinaweza zikatumika ili kukuchelewesha katika sehemu fulani.
Amen. Amina. Ndio.
Ndio maana Nabii Isaya anasema mabwana wengi wametumiliki.
Amina. Amen.
Maana yake unaweza ukamilikiwa na mabwana wengi, aina za mizimu, aina za mapepo, aina za uchawi na ushirikina, ukashindwa kusonga mbele.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amen. Amina.
Yesu anapita katika ng'ambo ya Wagerasi, anakutana na kijana aliyepagawa na pepo, anasumbuliwa kwa muda mrefu.
Amen. Amina. Amina.
Biblia inasema mara nyingi ilikuwa ikimtupa kwenye moto, ilikuwa inamfanya anajikatakata na viwembe, ilikuwa anataka kifungwa na kamba, huwa alikuwa anazikata.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Lengo la yale mapepo kukaa ndani ya yule kijana ni ili kumchelewesha kufika kwenye hatima yake.
Amen. Amina.
Hatima ilikuwa ni maono Mungu aliyoweka ndani yake, vipawa Mungu alivyoweka ndani yake.
Ndio. Amina.
Wakakaa mapepo ili kumzuia asifike kwenye ile hatima.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ndio kwa maana wanaweza wakakutupia pepo la magonjwa.
Amen.
Lengo lao kubwa ni kukuchelewesha au kukuzuia kabisa kufika kwenye hatima Mungu aliyokuandalia.
Amina. Amen. Amina.
Magonjwa yanaweza kukufanya ukashindwa kufika kwenye hatima ya kazi, ukashindwa kufanya kazi, ukashindwa kufanya biashara, ukashindwa kukaa kwenye ndoa, ukashindwa kukaa kwenye kampuni.
Amina. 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 Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo. Sasa maroho kama haya ni lazima kwanza yashughulikiwe.
Amina. Amen. Amina.
Yakishashughulikiwa yakatoka ndani yako, ndio utakapoweza kufika kwenye hatima yako.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo. Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina. Amina.
Mhubiri aliyetangulia amekupa habari za wakina Mariam Magdalena.
Amen. Amina.
Mariam Magdalena alikuwa na kipawa cha kuhubiri Injili, alikuwa na kipawa cha kushuhudia habari za Yesu, lakini mapepo yalipomgundua yalikaa ndani yake na yakaitana mpaka yakafika 7.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Yalipofika 7 ndipo udhaifu ulikaa ndani yake.
Ndio. Amina.
Akitaka kufika hatima ya kushuhudia watu ili wamtafute Yesu, alikuwa anashindwa, mwili unakuwa dhaifu.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Baada ya Na Yesu.
Ndio.
Yesu akagundua kwamba mapepo yameshikilia hatima ya Maria Magdalena.
Amina. Amina.
Alichofanya ni kupambana nayo kwanza.
Ndio.
Akayaamuru yatoke kwenye ile nafsi yake, yatoke kwenye mwili wake.
Amina. Amina.
Yalipotoka pale pale hatima ya Maria Magdalena ikaanza kuonekana.
Ndio. Amina. Amina.
Akatoka pale akaanza kuhubiri Injili.
Amina.
Akaanza kusema na watu kwamba nimekutana na Yesu, amenitoa pepo saba.
Amina. Ndio. Amina.
Sasa hivi ninachotaka ni kuifanya kazi yake.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Inawezekana na wewe umekuwa kama Maria Magdalena.
Amen.
Kuna mahali hatima yako imeshikiliwa na mapepo, wanakuzuia kuifikia.
Amina. Amina.
Wewe ni mtumishi lakini hatima yako inakwamishwa.
Amina.
Leo ninaamuru mapepo hayo yaliyoshikilia hatima ya huduma yapate kuondoka kwa jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amina.
Kama ni mizimu ya ukoo upande wa baba na mama yamekushikilia, leo itoke katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Kuna tutabia twakurisi kwenye familia.
Amen.
Tunaweza tukakufanya hatima yako isionekane.
Amina.
Tukakufanya hatima yako usifikie.
Amina.
Yule kiwete aliyekuwa muombaji, aliyeketi mlango wa hekalu uitwao Mzuri, alirisi tabia fulani za kuombaomba.
Amen. Amina. Amina.
Akajisahau kwamba mimi nikitumika ndipo nitakapofanikiwa.
Ndio. Amina.
Akashindwa kuelewa kwamba nahitaji nimwombe Yesu aniponye.
Amen. Amina.
Wakamtupia roho ya kuombaomba pesa.
Amina.
Alipoketi pale mlangoni, ndipo akaanza kunyosha mikono.
Ndio. Amina.
Wakati Yohana na Petro wanaelekea kanisani, Biblia inasema walikuwa wakikwea kuelekea hekaluni.
Ndio. Amina. Amina.
Ilikuwa ni saa ya kusali.
Amina.
Wakakutana na yule kiwete, akaanza kuwaomba pesa.
Ndio. Amina.
Petro akamtazama, akamwambia, sikiliza, wewe hatima yako imeshikiliwa.
Ndio. Sikiliza. Amina.
Ndio maana hata miguu yako imepinda.
Amina.
Miguu yako imeshikiliwa.
Ndio.
Na wameshajua kwamba una kipaji ndani yako.
Amina. Amina.
Tutazame sisi.
Amina.
Sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna cha kukupa, bali tulicho nacho kwa jina la Yesu Kristo, simama, nyanyuka uende.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Alipomuinua pale pale hatima yake ikaanza kuonekana.
Ndio. Amina.
Akaingia hekaluni akiwa anarukaruka, akatangaza habari za uponyaji.
Ndio. Amina. Ndio.
Akasema wakina Petro, wakina Yohana wamepita pale nje, wakaniambia hawana pesa, hawana dhahabu, lakini kwa jina la Yesu nyanyuka uende.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Ndio maana nataka kujiunga kwaya, nataka kuimba kwaya.
Amina. Amina.
Akamfuata mwalimu wa kwaya akamwambia, mimi nimepona, niandike jina langu, hatima yangu inaenda kukamilika.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Mimi ni mwimbaji mzuri, tena ni mcheza step mzuri, niweke kwenye hiyo kwaya.
Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ndio ile nimekuambia, unaweza ukawa na ugonjwa fulani wakakuzuia kwa sababu wanajua hatima yako ni kutumika.
Amen. Amina.
Ukiwa unaumwa huwezi kumtumikia Mungu.
Amina.
Lengo ni kuzuia hatima yako.
Amen.
Leo ninaamuru magonjwa yatoke ndani yako.
Amina.
Ninaamuru kila kilichoshikilia hatima yako itoke kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema amen yenye ushindi kabisa.
Amina.
Wewe Mungu hakutaka uwe kama ulivyo.
Amen.
Mungu kuna jambo amekuandalia.
Amina.
Kuna jambo alikufanya ukaja nalo duniani.
Amen.
Linatakiwa lionekane ili lisaidie watu wake.
Amina.
Lakini walipogundua wasoma nyota, ndio waliikamata ile hatima.
Ndio. Amina.
Umekuwa unahangaika kila eneo, lakini haufurukuti.
Ndio. Amina.
Ukisema unanyanyuka, unajikuta unaanguka tena.
Amen. Amina.
Ukisema unasonga mbele, unajikuta unarudi tena nyuma.
Ndio. Amina.
Ni kwa sababu hatima yako ni kubwa.
Amina.
Walishaigundua, ndio maana wanaishambulia.
Amen. Amina.
Leo Yesu akusaidie, hatima iliyoshikiliwa ikapate kuachiliwa.
Amina. Amina.
Na mimi natoa unabii kwa neno la Bwana, yamkini hatima Imeshikiliwa, hatima ya ndoa iachiliwe sasa, hatima ya kazi ipate kuachiliwa, hatima ya huduma na amuru iachiliwe.
Ndio. Amina.
Ikiwa una hatima ya kufanya kazi kwenye makampuni makubwa, Yesu anasema lazima hizo hatima ziachiliwe. Naziona zikiachiliwa, naziona zikiachiliwa, naziona zikiachiliwa. Ile hatima iliyoshikiliwa na mizimu ya ukoo leo iachiliwe. Kama ni mapepo na majini hayana nafasi tena. Kijana aliyekuwa na pepo wengi walikuwa na jeshi kubwa, walipokutana na Yesu walisalimu amri, wakasema sisi tunamwachia, sisi tunatoka. Na kwako leo watoke. Nasema watoke, nasema wakuachie. Hatima za watu ziachiliwe, hatima za masomo ziachiliwe, hatima za mafanikio ziachiliwe, hatima za uzazi ziachiliwe. Nasema ziachiliwe, lazima ziachiliwe. Ikiwa kuna mkono wa mtu umekaa ndani yako, huo mkono unatoka. Nasema unatolewa kwa jina la Yesu, unatolewa leo, unatolewa leo. Hatima ya kufuta katika baraka zake leo zinaachiliwa. Natangaza kwa jina la Yesu, yoyote aliyeshikiliwa hatima ya uzazi aachiliwe sasa. Kwenye hilo tumbo, kwenye kizazi, hatima yako imeshikiliwa. Huyo jini, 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 jini mahaba ameshika hatima ya kuolewa, leo anatoka. Nasema anaachia. Inua mikono juu, sema e Bwana Yesu, chochote kile kilichoshikilia hatima yangu kiachie sasa. Ikiwa ni majini yatoke, ikiwa ni wachawi na waganga, na amuru sasa watoke, mizimu yote itoke sasa. Amuru sasa mahali ulipo, chochote kilichoshika hatima yako kiachie sasa kwa jina la Yesu. Yesu namna hiyo, amuru kwa jina la Yesu.
Amuru mahali ulipo, amuru vianze kutoka ndani yako, kilichoshikilia hatima yako kipate kuachia. Amuru mahali ulipo, amuru roho zote ziachie zilizokushikilia ndani yako, zipate kuachia, ziachie hatima yako, ziachie njia yako, ziamuru kwa nguvu kabisa. Amuru nenda kila mahali, amuru ziachie, ikiwa ni ndani ya damu yako, ziamuru zikuachie. Kama ni majini, yaamuru yaachie. Kama ni wachawi, waamuru waachie. Amuru mahali ulipo, waamuru kwa nguvu kabisa, amuru waachie sasa. Wapishe njia yako, wapishe ndani ya ndoa, wapishe ndani ya kizazi, waamuru waondoke. Amrisha hizo roho zipate kutoka ndani yako. Amuru, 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 amuru mahali ulipo, amuru roho ziachie. Amuru kama ni kaburi likuachie ndani yako, raha ya ucheleweshaji likuachie sasa. Amrisha kwa nguvu kwa jina la Yesu. Siku ya leo kila roho yoyote tunaiamuru sasa kwa jina la Yesu ipate kuachia. Amuru kwa nguvu ndani ya uzazi wako, ndani ya familia, ndani ya makaburi, kuna makaburi yaliyokushikilia, yaamuru sasa, amuru yaachie, amuru hilo kaburi, kaburi la bibi likuachie, amuru kwa nguvu, roho zote zitoke ndani yako, zikuachie sasa kwa jina la Yesu. Unapoziamuru, amuru kwa kukataa, amuru zikataa, zitoke ndani yako kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini iamuru kwa nguvu, amuru yake, amuru iondoke ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Zinaondoka zote, zinaondoka, ziamuru ziondoke, zitoke sasa, ziondoke kwa damu ya Yesu, ziondoke, tunaziamurisha zipate kuondoka, tunaziamurisha zipate kuhama, tunaziamurisha zipate kuaga, zitoke ndani yako. Majini yote tunaiamurisha roho ya ufukara yanaondoka, tunaiamurisha roho ya utasa tunauamrisha kutoke sasa kwa jina la Yesu. Amrisha, amrisha kwa jina la Yesu. Amuru mahali ulipo, basi mabali Kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kazi, nyumbani kwako, yanaondoka, yanaondoka.
Yatoke sasa kwa jina la Yesu. Amuru kwa nguvu, yako majoka yanatoka unapoyaamrisha, yao yanaondoka unapoyaamrisha, yanaanza sasa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Amuru kwa nguvu, amuru waondoke ndani ya mwili wako, ndani ya tumbo, maumivu yaliyokukalia, yaamuru sasa kwa jina la Yesu.
Amuru, amuru, kazini, nyumbani, kazini, niamuru, zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka.
Yatoke sasa kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, zinatoka, zinatoka nyumbani,
Magonjwa yote yatoke sasa kwa damu ya Yesu. Yaamrishe, amuru